Sana Irene Mwakalinga kwa taarifa hiyo kutoka Iringa. Na mtazamaji, basi ni wasaa kuweza kujadili mada yetu siku ya leo, na kubwa basi ambalo linapatikana pia katika mitandao yetu ya kijamii ambayo tulikuuliza nao ukapata saa kuweza kujumuika pamoja nasi ni kwamba unaelezeaje mtazamo wa Mzee Mkapa na maendeleo ya nchi. Ninaye Joseph Butiku ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Mwalimu Nyerere. Nitazungumza naye na akitubainishia kwa kina yale ambayo pengine anayofahamu, lakini pia anayoona vijana tunaweza kujifunza kupitia Mzee Mkapa. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Joseph Butiku, karibu sana katika studio za TBC1 tuweze kuzungumza kwa pamoja. Karibu sana, karibu sana.
Asante.
Pengine tuanze moja kwa moja kwa kuzungumza kwamba utuelezee kwa upande wako Mzee Mkapa katika tafsiri maono ya Mwalimu Nyerere akiwa mwanafunzi na muasisi huyo wa taifa, pengine unaweza kumwelezeaje Mzee Mkapa?
Mzee Mkapa alikuwa kama ni wanafunzi, alikuwa mwanafunzi mzuri sana wa Mwalimu. Najua ameishi na Mwalimu kwa muda mrefu. Mwalimu akimchagua kuwa kwanza mhariri wa Nationalist, gazeti moja inaitwa Nation, baadaye gazeti la serikali Daily Nation, na baadaye akamchagua kuja kuwa mshauri wake wa mambo ya habari, mtangazaji wa habari pale State House. Na katika nafasi hiyo mimi nimekaa naye kwa zaidi ya miaka 6 pale Ikulu. Niseme tu Mzee Mkapa alikuwa ni mtu mwadilifu sana. Alipenda kazi yake, alifanya kwa uadilifu, alifanya kwa umakini, alikuwa msomi mzuri, alijifunza Kiingereza vizuri kule Makerere ambako nilimkuta mwaka 61, yeye aliniacha pale miaka 2. Na Mwalimu alimwamini na alimpenda kama mfanyakazi. Alikuwa si mwoga, alikuwa jasiri. Hizo ni sifa zake, ni nyingi, watu wamesema nyingi na sitaki kuzirudia sana. Lakini ukiondoa hilo, kwa sababu mimi natoka kwenye taasisi, Mzee Mkapa amefanya kazi kwa karibu sana na Mwalimu Nyerere katika kuanzisha taasisi ya Mwalimu. Siku Mwalimu anaizindua taasisi ya Mwalimu Nyerere rasmi tarehe 14 Septemba mwaka 1996 pale Kilimanjaro, Rais Mkapa alikuwepo. Hakusema speech yoyote, lakini alikuja tu kumuunga mkono Mwalimu. Na baadaye Mwalimu alimuomba aende aizindue rasmi taasisi Mwanza, akakubali. Na kule ndiko alikosema maneno ambayo madhani yalikuwa ni maneno makubwa kwa wakati ule, na bado maneno hayo ni makubwa na bado yana nafasi katika uongozi wa Watanzania. Na sijui kama ninyi huwa mnaruhusu watu kusoma, nilipenda niyasome maneno hayo labda baadaye
Bila shaka tunakuruhusu mzee uweze kuyasema.
mnaniruhusu niyasome. Naweza kusema hivi, alisema katika kuzindua mdahalo huu ambayo ulikuwa ni mdahalo wa maendeleo. Mdahalo ni mazungumzo, maendeleo ya kitaifa. Napenda kuchangia mawazo yangu juu ya malengo yake. Lengo la kwanza ni mdahalo kujihalalisha miongoni mwa wananchi wengi kadri inavyowezekana. Ningewaomba wananchi mkubali kuwa mna wajibu na mnao uhalali wa kuchangia mwelekeo na mikakati ya kupambana na umaskini katika nchi yetu. Na mdahalo wa maendeleo lazima uanze kwenye ngazi ya kaya na kuendelea hadi ngazi ya taifa. Kwenye kila kaya ukawapo mdahalo kwa mfano wa kuongeza uzalishaji mali, tija na mapato ya familia, mdahalo wa elimu na malezi ya watoto, mdahalo wa hifadhi ya mazingira na usafi na kadhalika.
Na kwa vyovyote vile katika kila ngazi ya jamii mdahalo uwahusishe viongozi wa serikali, viongozi wa jamii, viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa na vyama vyote, na hata viongozi wa taasisi nyingine ambazo si za serikali. Hayo maneno ni ya mwaka 1999 kule Mwanza wakati anazindua taasisi hii. Lakini nimependa kuyasoma kwa imani kwamba hiyo ndiyo kazi aliyofanya Rais Mkapa.
Mzee Butiku, mimi nitoe pole sana kwako, pengine ni kwa huo ukaribu, lakini pia na kwa kufanya kazi na rais mstaafu. Bila shaka hili na kugusa moja kwa moja, mbali na Watanzania kwa ujumla, kwa gusa. Pole sana kwa msiba huu, lakini pengine tuelekee katika dhana ya ukweli na uwazi ambayo alikuwa akisimamia sana Mzee Mkapa. Pengine una yapi ya kuwaeleza vijana, kadhalika hata viongozi katika swala zima la kusimamia ukweli na uwazi?
Rais Mkapa alipokuwa anazungumza ukweli na uwazi, alikuwa anazungumza juu ya mambo ya watu, maendeleo ya watu, akiamini kwamba huwezi kuwa kiongozi wa watu ukiwa kijana au mtu wa makamo kama mimi kama husemi ukweli na kama hui muwazi. Ukweli na uwazi maana yake ni kwamba unawaheshimu wale watu na unawapenda na unapenda kuwasaidia kwa kila hali. Na mtu yeyote anayependa watu na anayewaheshimu watu siku zote atawaambia ukweli. Kwa hiyo Rais Mkapa alituambia ukweli. Nitatoa mfano mmoja tu. Tulipokuwa na shida sana ya uchumi wakati ameingia, ilibidi Rais Mkapa, kwa sababu tulikuwa na fedha nyingi, hospitali ya Muhimbili ilibidi tuanze utaratibu wa kuchangia tiba. Unajua zamani tulikuwa tunapata tiba bure kabisa, lakini baadaye ilibidi tulipie elimu kidogo na baadaye tulipie afya kidogo, kama tunavyofanya leo. Huko nyuma haikuwepo. Alituambia tukubali kuchangia, hatukuzoea. Na nakumbuka Muhimbili ilibidi kwa muda fulani hivi ikose hata madawa, lakini alisimama imara katika kutueleza kwamba hivyo ilikuwa lazima ili tuweze kwenda mbele.
Mbele.
Alafu nakumbuka wakati ule tulikuwa na matatizo kidogo na wafadhili wetu. Walikuwa kidogo na Mzee Nyerere hawapatani.
Wanasuasua.
Lakini Rais Mkapa alipoingia ilibidi abadili kidogo mwelekeo, aseme lazima tuzungumze nao. Mwalimu alianza kuzungumza nao, lakini yeye alitaka tuzungumze nao zaidi, na ikabidi kutazama kidogo siasa zetu na sera zake. Akatuondoa pole pole, pole pole kwa ujasiri mkubwa, na akitueleza kutoka uchumi ambao ulikuwa almost 100% ukisimamiwa na vyombo mashirika ya serikali na kwenda kwenye ubinafsi kidogo. Kwa hiyo naweza kusema kazi ya private sector alianza yeye na akaimarisha, na haikuwa rahisi, na mnavyojua imezaa matunda mazuri, lakini mwanzo wake haukuwa mwepesi. Jambo hili halikuwezekana kama asingesimama imara na kutueleza, kwa sababu sivyo tulivyokuwa tumezoea.
Mzee Butiku, tunamshuhudia Mzee Mkapa akiwa mpatanishi mzuri wa mataifa mbalimbali, tukianzia na majirani zetu Kenya. Tunashuhudia aliweza kuleta upatanishi mzuri, kadhalika na Burundi. Pengine mimi nilitafsiri kama waliona ule upatanishi waliofanya Kenya, nao wakamtumia katika sehemu kupatanisha migogoro iliyokuwa ikiendelea kwao. Ni taswira inaonyesha kwamba pengine kimataifa wao wanatazama kama ni tunu ambayo imeondoka. Una lipi la kueleza?
Ni kweli, lakini niseme vile vile alikuwa hilo, niseme kweli, alirithi uzoefu kutoka kwanza Mzee Mwinyi. Unajua Mzee Mwinyi alipatanisha kidogo Wanyarwanda. Walikuwa na shida, alimtumia Balozi Mpungwe. Alifanya kazi ya muda mrefu sana kujaribu kuwapatanisha Rwanda, kwa sababu walikuwa na matatizo kati ya Watusi na Wahutu. Na Burundi utakumbuka Mwalimu ndiye alikuwa mpatanishi wa kwanza, alikuwa anaita facilitator. Baadaye alipoondoka akaja Mzee Mandela, Na mzee Mkapa wakati wote alikuwa karibu sana na Mwalimu kwa sababu ya uzoefu wake alipokuwa balozi, alipokuwa New York, baadaye akawa foreign minister, na katika kazi zake za foreign minister na alipokuwa na baba wa taifa, mawaziri wenzake wakati wote walimwamini kuandika maandiko yale ya mwisho, yanaitwaje, maagizo ya mwisho. Alikuwa ni hodari sana katika kudraft vitu hivyo, na kutokana na uzoefu huo na kutokana na nadhani vile vile maombi ya Rais Museveni wa Uganda ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti, aliomba Rais Mkapa kusaidia Warundi, na alifanya hivyo kwa sababu alikuwa anawafahamu, aliwaelewa vizuri, na alikuwa mwanadiplomasia ambaye aliweza kueleza watu ukweli bila kuwaumiza, lakini ukweli huu ukawasaidia. Na unajua alipata shida kidogo na Warundi, mara wamkubali mara wakatae, lakini hakugombana nao. Na baadaye mimi naamini aliwasaidia.
Pengine la kumalizia, una lipi la kueleza vijana lakini wanahabari na wengineo ambao waliguswa moja kwa moja na lakini yale ambayo alifanya Mkapa yamewagusa moja kwa moja?
Vijana waige mfano wa Rais Mkapa. Rais Mkapa ameingia katika uongozi na alikuwa kijana, hakuwa mzee kama sasa, alikuwa kijana. La kwanza ni ile nilianza nao, wajifunze kuwa waaminifu na waadilifu.
Oh, kweli.
Wapende ukweli na uwazi, wapende kufanya kazi kwa bidii na kwa uadilifu, wachukie rushwa kama alivyoichukia Rais Mkapa, na wachukie umaskini. Wa kampeni yake ya urais, na alipokuwa anazungumza na wenzake katika chama kwenye halmashauri kuu, walipomuuliza kwa nini unapenda kugombea urais, alisema nilipozungumza katika nchi, nilipozunguka katika nchi wakati wote niliona mambo mawili. Watanzania walichoka na umaskini na Watanzania walichoka na rushwa, na kwa hiyo nimependa kuja nikiruhusiwa na chama changu nishirikiane na Watanzania na viongozi wenzangu kuhakikisha kwamba umaskini tunapiga vita na rushwa tunaipiga vita, na huyo ndiye alikuwa Rais Mkapa.
Lakini ni pende kufahamu pia, lakini na watazamaji naamini wangetaka kuyafahamu hivyo, kwamba ujasiri ni nukuu moja kati ya viongozi ambao pia walizungumza katika ile siku ya kwanza ya utoaji heshima mwisho kwamba Mzee Mkapa pia alikuwa hana kubwa wala dogo, lolote kwake alikuwa analipa nafasi kuhakikisha kwamba linaenda na linafanikiwa. Nadhani hata Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alilizungumza hili pia. Je, ni yapi vijana wanapaswa kujifunza katika kusimamia katika kile wanachokiamini lakini ambacho hakina madhara kwa mwenzake ama kwa jamii kwa ujumla?
Kubwa au dogo, na Rais Mkapa alikuwa msikivu, msikivu sana, na alipenda kujifunza kutoka kwa kila mtu. Mimi nadhani hiyo ni tabia nzuri kwa vijana kuiga. Mara nyingi vijana huwa unajiamini peke yako tu, unadhani wewe ndio unaweza. Rais Mkapa hakuwa hivyo, alikuwa msikivu, anasikiliza, anasikia hoja, anajenga hoja. Nadhani hiyo ni tabia nzuri kama mlezi, na anasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Nadhani malezi hayo ya kwamba alikuwa mtu wa namna hiyo, anafundisha watu kusikiliza wengine, kusikiliza hoja zao, kujadiliana bila kuhamaki, ili baadaye muweze kufikia mwafaka. Hilo ni funzo kubwa kwa vijana wote, na hasa wao wanaotaka kuwa viongozi leo au kesho.
Kwa maana hiyo inabidi wayaishi hayo maisha. Pengine katika kitabu ambacho ametuachia hiki cha mwisho kabisa Mzee Mkapa, pengine una lolote kwa uchache kutuelezea kabla tuelekea studio kwa ajili ya matangazo?
Kubwa katika hilo, ameandika mambo mengi ya maisha yake, ya kazi zake na nini, lakini kubwa katika hilo ni lile alilosema Haiwezekani kwamba katika maisha yake na hasa katika uongozi wake awe hakufanya makosa. Kwa hiyo kukiri kwamba kukiri udhaifu sio udhaifu. Na nafikiri kwa mtu wa ngazi yake, uongozi wa ngazi yake, rais wa jamhuri na kiongozi wa ngazi hiyo, hilo ni funzo kubwa kwetu kutambua kwamba katika lolote unalofanya katika mahusiano yako na hasa unapokuwa kiongozi wa ngazi hizo au ngazi yoyote ile, ujue unaweza kuwa na mapungufu na uyakubali, na hata kama uyajui basi uruhusu wenzako. Nadhani alicho na amesema hivi, ameandika yote ili tuweze kuzungumza yaliyomo katika kitabu chake. Ningependa kuwashauri wa Tanzania tusome hicho kitabu na tujadili yaliyomo pamoja na hayo ya udhaifu aliyoyaacha.
Shukran sana Mzee Joseph Butiku kwa kuweza kuzungumza nasi usiku wa leo na kuweza kutueleza kwa upande wako mtazamo kuhusiana na Mzee Mkapa, lakini pia na maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla. Nikushukuru sana kuweza kufika katika studio zetu za TBC1. Aha, na mtazamaji basi nilikuwa nikizungumza na Mzee Joseph Butiku ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Mwalimu Nyerere akitueleza basi na akibainisha yale ambayo Mzee Mkapa aliweza kuyafanya. Mimi nawe nitarejea kuendelea katika upashanaji wa habari, lakini kwa sasa moja kwa moja tuelekee studio kwa ajili ya matangazo.